Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on M, mtangazaji mwenye degree yenye CG 3. Kabla yote nije kuomba subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. So kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nafikiri hili swala utakuwa umeshakutana nalo, swala la Bolambo litakalofanyika huko Louisville, Kentucky, mwezi Juni tarehe 14 mwaka 2025. So hapa nipo na mmoja kati ya watu ambao wameandaa hizi shughuli, ambao wanaandaa hizi shughuli itakayofanyika huko Louisville, Kentucky. Nitakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na kile kitakachojiri siku hiyo ya tukio. So kwanza, kaka wewe ni unatambulika kwa jina gani na vile vile unatokea state gani na wewe ni mshi nani? Tunataka tujue kidogo.
Ya, kwa majina mimi naitwa Flame Soko. Naishi state ya Iowa, Cedar Rapids, ndio nyumbani pale. Yeah, of course mimi ni Mshimwenda kabisa, mimi ni Mshimwenda, nyumba ya Bashibemba, na napenda sana kuwa Mshimwenda, nisikudanganye, yani waga nipo proud sana kuwa Mshimwenda for sure.
So tulikuwa na swali nyingine kwa wale ambao ni wageni ambao ni kabila zingine ambazo zihusiane na Wabembe, wangetaka kujua Bolambo ni nini na nini maana ya Bolambo. Hebu tuelekeze kidogo tujue Bolambo ni nini.
Naweza nikasema Bolambo ni mchanganyiko au mkusanyiko wa familia tatu. Ina maana Bolambo alikuwa mtu na Bolambo akazaa Sango, akazaa Bongo na akazaa Mshimwenda. Mshimwenda ndo mtoto wa mwisho wa Bolambo. So na ndo maana waga tunaitwa bana ba Bolambo au Rubaka wa Bolambo kwa sababu sisi ni watoto wa mtu mmoja. Na hivyo hivyo sherehe yetu ni ya Lubaka lwa Bolambo kwa sababu ni ya vijana wa Bolambo, na ndio maana tunaitwa Lubaka lwa Bolambo, ina maana Lubaka vijana.
Na unajisikiaje labda kukutana na ndugu zako siku hiyo ya tukio? Hebu tuambie experience yako ya kukutana na ndugu zako siku hiyo ya tukio.
Yeah, of course. Najisikia faraja sana, furaha sana siku hiyo nitakutana na ndugu zangu wenyewe sijawahi kukutana nao kwa muda mrefu. Tunaalika makabila wengine tofauti tu. So ni jambo lenye itanipa sana furaha kuona marafiki zangu, jamii na yani jambo lenye nipo ready for. Unajua vibe, yani kutakuwa vibe kweli, kutanoga kweli, so just don't miss, lazima uje, so be ready for it. Na ni jambo la it's expensive man.
Na siku ya Bolambo wewe unaionaje wewe kama wewe? Hebu tupe kidogo, wewe unaionaje wewe kama wewe? Blaza Flame, wewe unaionaje siku ya Bolambo? Hebu tupe kidogo.
Ya, naweza nikasema hiyo yani ni siku yenye hupaswi kukosa. Yani ni siku yenye tutamake history na ndio itakuwa sherehe ya kwanza haijawahi kutokea kati ya sherehe za vijana wa Babembe Babondo hapa Marekani. Na yani ni sherehe moja matata sana na kuahidi kabisa tutakudisappoint. Ni sherehe yenye vibe kabisa, moja vibe kali sana. Ni sherehe yenye unaweza kaenda kwamba unasema eh bana, mimi nilienda kwenye sherehe fulani kulikuwaga vibe kabisa na ile siku kweli na imiss. Yani karibu sana ndugu zangu, msikose kufika ese sherehe ya Lubaka lwa Bolambo USA 2025.
Tungetaka kujua kuhusiana na wageni wenu waalikwa, mmealika wageni wa aina gani? Labda tungetaka kujua labda makabila mengine. Hebu tuambie wageni ambao mmewaalika ni wa aina gani? Hebu tupeni kidogo.
Wageni wenyewe tumealika wageni wengi sana, Bashiminji, Bashinyaka, Balenga, Bashingioku, Banani, Bafuleu, yani wengi wengi sana tumealika kabisa. Msikose ndugu zangu, tunawakaribisha. Yani siwezi nikawataja, ni wengi sana wageni tumealika. Tumealika magrupu za matimu za madensa kama za wanawake, stuff like that in the states au in the cities.
Okay, na mwisho mwisho kabisa, hebu tuambie neno moja basi, neno moja kwa sherehe na kwa watu wote ambao watakaofika siku hiyo ya tukio.
Neno moja kwa sherehe ni kwamba yaani ni sherehe yenyewe tumeandaa kwa muda mrefu, na naweza nikasema ni sherehe yenye imetutake time. Unajua ni kitu yenyewe tumeandaa kwa muda mrefu, ina maana kuna kitu kabisa kimoja, kuna kitu matata sana, na ni sherehe itakuwa sherehe kali sana, sherehe yenye vibe kabisa, kwa sababu tumeandaa hii sherehe almost mwaka na nusu. Yeah, mwaka na nusu kabisa. Usikose kwenye sherehe.
Shukrani sana, shukrani sana kaka, tunashukuru sana kwa muda wako. Na vile vile hapa kwenye line tupo na mwanadada wetu mwingine mzuri mrembo ambaye vile vile naye atakwenda kujitambulisha majina yake, tujue naye anaitwa nani. Kwanza first of all tungetaka kujua majina yako, unaitwa nani na unaishi state gani?
Kwa majina naitwa Ongwa Mtabi, naishi Pennsylvania, Lancaster.
Oh, wow. Okay. Wewe tungetaka kujua na wewe vile vile ni mshi nani? Hebu tuambie kuhusiana na wewe ni mshi nani?
Mi ni Mshimwenda, Mshilolo.
So umejiandaaje na tukio hili ambalo litakalokwenda kufanyika huko Louisville, Kentucky? Umejiandaaje na tukio?
For the party, I'm so ready. Niko tayari sana, niko tayari kwa kila kitu, kwa mapishi, kwa vyakula, kwa mavazi, kuonana na ndugu zangu. I'm so ready, like I'm so ready. See you there. Usikose ndugu yangu.
Okay, vile vile ni vizuri sana, jambo la heri. So tungetaka kujua kuhusiana na wageni wenu sasa, wageni wenu mmewaandalia nini? Mmewaandalia nini wageni ambao watakaojumuika kwenye siku hiyo ya tukio? Maana mimi mwenyewe nitakuwepo.
Kwanza kabisa kwa wageni wetu, oh my God, you guys are lucky. Mko lucky sana because of what pale kuna vyakula kwa ajili yenu, kuna mahali pa kulala, kuna mahali ambapo mtapokelewa. Pia bila kusahau kuna vijana special kwa sababu yenu ya kuwapokea airport kwa wale ambao watakao fly, wale ambao watakuja kwenye ndege, kuna vijana special special because of you guys. So karibuni sana. Pia bila kusahau, this is very important guys. Kuko red carpet. Oh my, can you imagine that? Kuko red carpet. So mwe bote mnakaribishwa, karibuni. Bashinya kabitu bilaba. Tamu asaicho wetu sherehe. Tamukaribisha benu bose. Mucho tocho tosobele tosobele tosobele. Tocho ungwa makambo mashibeo. Tocho ungwa bishitende beto basoshi, beto ba papa. Tungwe bashitende. Pia lobaka lwa.
Right. Yo guys, kama anavyosema hapo, karibieni kwenye sherehe hii hapo ambayo itakayofanyika huko Louisville, Kentucky. Tunashukuru sana kwa muda wako. Till next time.